Asante waimbaji, worship team, Bwana wabariki sana. Kweli Mungu wetu ana majina ya kupendeza, majina mema, Adonai, Shama, majina yale yote ambayo yanatukuza Mungu. Nakukaribisha katika ibada ya siku ya leo, ibada ya pili, ibada ya Kiswahili, na tumainia mahali uliko pamoja na familia yako, watoto wako, marafiki. Kaa mahali ulipo, ukiwa barabarani, ukaweze kuingia katika Facebook yako na utafute kanisa la Victors Faith Church Saika pale katika Instagram na YouTube, na kwa pamoja tutashiriki ibada. Na hivi karibuni Jumapili inayokuja tariki 19 tutarejelea ibada zetu. Tumetengeneza, tumejiandaa vizuri. Tutakuwa na watu 100 kwa ibada moja, na tutakuwa na ibada tatu. Ibada ya mbele ni saa 2, ya pili ni saa 4 na ya tatu ni saa 6, na hatimaye tutaendelea kuwa nazo mingi. Tuna nafasi ya kutosha, na kwa hivyo tutaendelea kuwajulisha na Bwana aendelee kuwatendea mambo mazuri. Tunajua ya kwamba sio rahisi, kuna mikakati ambayo itakuwa imewekwa, lakini ni ya kutulinda. Ndio, hatuogopi. Tunajua kuna wale wamesema watagojea na ni sawa. Sisi tuko na imani na tunajua Bwana atatulinda. Utakuwa na watu wa kukuelekeza, kwa hivyo jiandae katika jina la Yesu. Na pia nawaalika katika siku ya Alhamisi wiki hii katika saa 3 ya usiku saa ya taifa la Kenya, tutakuwa na wasa ama tunaita conference. Tuko wahubiri 40, na kwa hivyo tumekuwa tukihubiri, na mimi ndio nitakuwa mhubiri wa siku hiyo ya Alhamisi saa 3 ya usiku. Wale wako Uingereza watakuwa ni saa 1 ya jioni. Wale wako US na Canada pia watafuatia masaa yao mtawalia, na tutaweza kubarikiwa. Jiunge nasi, tutakuwa ile tunasema live, na Bwana ataweza kutubariki. Wacha tuombe kwa ajili ya ibada yetu. Mungu wetu na Baba wetu, ni asante, unakutupenda nasi tunakupenda. Biblia inasema ulitupenda kwanza, na huo upendo ambao umeweka ndani yetu tunauzabasa kati ya moja na mwingine. Asante maana umetushikilia, umekuwa pamoja nasi. Tunaendelea kuombea taifa letu, kasaidie kila mwananchi, kamlinde kutokana na magonjwa na maradhi. Tunakataana na maroho ya magonjwa haya ya COVID-19 kuenea kwa kasi katika jina la Yesu. Kama vile Joshua alishinda vita, hivyo ndivyo tunashinda hii COVID-19 katika jina la Yesu. Kina Mose, kina Harun na Hur wako katika magoti. Kwa hivyo kanisa linaloomba litashinda na litafaulu. Tunaachilia uponyaji kwa walio wagonjwa, wale ambao sio wagonjwa waweke salama, wale ambao wamefiwa na watu wao watie nguvu katika jina la Yesu. Tubariki na ututende mambo mema. Roho Mtakatifu shuka, tunenee na utuongoze, na ni katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen. Nataka tufungulie Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 26 ama Genesis, Mwanzo 26. Pale ndipo tutashiriki neno letu siku ya leo. Mwanzo 26, tutaanza mstari wa 14 tuendelee mpaka mwisho wa kifungu kile, na Bwana ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Mwanzo 26 tutaanza pale, hata tunaweza anza aya ya 15, alafu tutaendelea na tutasikia kile Bwana anataka tusikie siku ya leo. Tutasoma kwa pamoja. Biblia inasema hivi: Wafilisti walikuwa wamefukia visima vyote vya maji ambavyo watumishi wa Abrahamu baba yake walikuwa wamechimba wakati alipokuwa bado hai. Tuendelee mstari wa 16. Ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu, kwani wewe umetuzidi nguvu. Tuendelee. Basi Isaka akaondoka huko, akapiga kambi yake katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akavichimbua visima vile vilivyokuwa vimechimbwa wakati Abrahamu baba yake alipokuwa hai, visima ambavyo Wafilisti Walikuwa wamefufukia baada ya kifo cha Abrahamu, akavipa majina yale yale aliyokuwa amevipa baba yake. Tuendelee. Lakini watumishi wa Isaka walipochimba katika lile bonde na kupata kisima cha maji yanayobubujika, wachungaji wa hapo Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Hivyo Isaka akakiita kisima hicho Eseki kwa sababu aligombana naye. Endelee. Halafu akachimba kisima kingine, nacho pia wakagombania. Hiyo Isaka akakiita kisima hicho Sitina. Endelee. Kisha Isaka akaenda mahali pengine na kuchimba kisima kingine, lakini hicho kisima hawakukigombania. Hiyo Isaka akakiita Rehobothi akisema, sasa Mwenyezi Mungu ametuachia nafasi, nasi tutastawi katika nchi hii. Wacha twende mstari wa 33 na wa 34. Kutoka hapo hata 23 ni sawa. Kutoka huko Isaka akakwenda Beersheba. Wacha twende mstari wa 33 na 34 tuone vile Biblia inasema. Aha, basi Isaka akakiita hicho Shiba, kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. 34 Na ya mwisho, Esau alipokuwa na umri wa miaka 40 alioa wake wawili wa Hiti, Yudithi na bintie Beeri Shiba na Basemathi bintie Eloni. Haya, ujumbe wangu ni wa kwamba ni kusema hivi, endelea mbele. Ujumbe wa siku ya leo ni endelea mbele. Tunaona hadithi ambayo tumeisoma katika Biblia ya Isaka, mtoto wake Abrahamu, mtoto wa ahadi. Isaka alikuwa anaishi katika taifa la Wafilisti, mahali kunaitwa Gerar. Na kule Gerar tunaona Isaka, tuliposoma mstari wa 14, alikuwa ana ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa ni mkulima. Na katika ile nchi baba yake alikuwa ametembelea mbeleni na alikuwa amechimba visima vingi. Tunaona majina ya visima ambavyo vimetajwa pale ni visima zaidi ya 4, lakini nitaongelea visima vitano ambavyo Isaka alipitia, na katika kila kisima Isaka alizidi kusonga mbele. Na hivi ndivyo Bwana anatuambia siku ya leo, tuendelee kusonga mbele katika maisha yetu. Watu wengi hawasongi mbele, walifika mahali wakakwama, hawaendelei. Na ningelitaka uangalie maisha yako, uangalie miaka ulio nayo. Tunajua tumesema happy birthday mingi kwa watu wengi, lakini jinsi tunavyoendelea kusherehekea, je, ukiangalia maisha yako umezidi kuendelea mbele ama umekwama ama umerudi nyuma? Yawezekana wewe ni kama Isaka, umejikuta katika hiyo hali ya mahali kunaitwa Gerar. Na Gerar ilikuwa ni nchi ya Wafilisti, haikuwa ni nchi ile ambayo Abrahamu alikuwa aishi kabisa, lakini wale Wafilisti walikaa wakisumbua Isaka sana, na Isaka hakukufa moyo. Kama utafaulu na utabarikiwa na utafikia hatima yako, hatima ni destiny, ni lazima uzidi kuendelea mbele. Pokea neema ya kuendelea mbele. Wafilisti walichukia Isaka kwa sababu walipomuona wakagundua baba yake alikuwa ni mtu wa baraka na alikuwa ni mtu wa imani kubwa. Wakaanza kumuonea wivu na wakaanza kumchukia. Kisima cha mbele ni lazima ukishinde, mpendwa. Tunaona mstari wa 15 pale, walipomuona tu Isaka hivi, walianza kumuonea wivu, wakaanza kusema, wewe hatukutaki hapa, maana wewe ni mtu uliyebarikiwa, una nguvu kutuliko. Wafilisti walikuwa wamefukia visima vyote vya maji ambavyo watumishi wa Abrahamu baba yake walikuwa pale. Mstari wa 16 unasema nini? Unasema ndipo Abimeleki akamwambia Isaka, ondoka kwetu. Yaani ni jealousy, ni ile roho ya watu kukuonea wivu. Tangu siku ile uliokoka, kuna watu walijazwa na maovu na mabaya.
Na wakaanza tu kukuchukia bure. Mpendwa, watu using'ang'ane nao. Kuna marafiki hawatakupenda. Kuna mahali utapangisha nyumba wanakuchukia tu kwa sababu umeokoka, labda kwa sababu huwa wanasikia unamshukuru Mungu. Tumekuwa na maombi, wakisikia ukiomba wanakuchukia tu. Wewe sio ya wabele. Walichukia Isaka, lakini Isaka hakukwama pale, alizidi kusonga mbele. Wakiendelea kukuchukia, achana nao, endelea kufanya maisha yako na Mungu atakuwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Kama uko pale, Bwana akusaidie. Tuna watu wengi katika Biblia walijawa na hii roho. Mtu kama Sauli aliposikia Daudi ametiwa mafuta akaanza vita. Mtu kama Kaini aliposikia sadaka ya ndugu yake Abeli imepokelewa, alianza kuchukua fitina na akapanga vile atakavyomwangamiza. Lakini licha ya mambo haya yote, hata Hagar alianza kuchukia Sarai. Mambo ni mengi, mambo ni mengi ambayo ni ya chuki na fitina imejaa. Wanakuchukia labda kwa sababu ya biashara yako, labda ndoa yako imesimama, labda kama ni vijana wetu una mchumba, wengine wanakuchukia tu. Hata fitina imejaa kwa wachungaji. Ukitoka kanisa ya mabati ujenge ya mawe tu, na ni mambo ya kawaida, maana manyumba ni mingi. Hata kanisa nyingi sio maridadi kuliko ma petrol station, kuliko ile manyumba watu wamefanya za biashara. Fitina na chuki inaingia. Hatutakwama pale, tutazidi kuendelea mbele katika jina la Yesu. Tuwaonyeshe mgongo, tuwaambie soma nyuma, sisi tunasonga mbele. Na kuambia siku ya leo, endelea mbele katika jina la Yesu. Hata ukiwa wengine watasema mke wako hata sio beautiful, na tunajua beauty iko katika macho ya yule anayeona. Pilipili isiyoila inakuashia nini? Najua huo msemo sio wa kiroho, lakini pia tuko nao katika mahali tunaishi. Pefukeni na tuzidi kuendelea mbele katika jina la Yesu. Kile kinaweza kufanya usibarikiwe ni kurudi nyuma. Hatutarudi nyuma katika jina la Yesu. Walipomwambia aondoke, alienda akachimba kisima, na kile kisima alikiita Eseki. Na kile kisima tena wakaja katika mstari wa 20 wakaanza kuleta mabishano. Alipoleta yale mabishano, yule mtu wa Mungu hakubaki pale. Labda kuna watu wanapenda ubishi katika familia, katika mahali unafanya biashara, wachana nao. Wewe zidi kufanya mambo yako na Mungu atakuwa nao. Usikwame pale Eseki, usiwe mtu wa vita, usiwe mtu wa fujo. Kile Mungu amekupangia ni lazima atakiona katika jina la Yesu. Kuna wakati wa kuondokea, na kumbe ukiondokea naye Bwana ako pamoja na yeye. Ondokea watu wa fitina, ondokea watu wa fujo, ondokea watu wa furugu, zidi kutembea na Yesu katika jina la Yesu. Akaenda mbele katika mstari wa 21, akachimba kisima kingine, nacho kile wakaja pia wakapigana naye na kile kinaitwa Sitina. Wakaanza kutoa maneno ya kumuaccuse, wakaanza kusema unaongeanga, tunaonanga, tunasikia. Mara ngapi watu wamekukujia ati wewe ndio ulisema sibagi vizuri, wewe ndio ulisema sifaagi vizuri, wewe ndio umesema. Watu watasema mambo, watasema walikuona mahali, wataongea maneno, lakini watu hao wasikuweke chini. Zidi kuendelea katika jina la Yesu. Usiache moyo wako uchafuke. Mimi ninajua hivi. Your opinion na mafile unafikiria, hiyo sio mwisho. Kuna mwingine ambaye aliniumba na ni Mungu. Opinion yake ndio inamata. Na tukisema hivyo watu wanasema ni maringo. Wewe baki na shetani, mimi naenda na Yesu. Siti na sibaki, Eseki nilitoka. Hiyo vizima tuondokee. Kisima ingine alikasonga mbele katika mstari wa 22 inaitwa Rehoboth. Na katika pale Rehoboathi Biblia inasema ya kwamba akafika mahali Mungu alimbariki kabisa. Wamekusema walipoona umeokoka katika ile kisima ya mbele, wakakupa siku.
Watasema utaanguka, wakasema ondoka katika hii jamii. Wengine walipookoka walifukuzwa, wakaambiwa sisi sio wa dini hizo. Jitie moyo katika jina la Yesu. Ukaenda kisima kingine cha Eseki, wakakudharau, wakaendelea kukunenea mambo, wakasikia vibaya wakati uliolewa, wakati ulianza uchungaji, wakati ulianza kuchumbiwa, achana nao, ondokea. Wakaenda hiyo ingine tunaita Sitna, pale tena wakakufuata. Watakapoona unaimarika, watakufuata tu, watafuatisha maneno yako, watanena, usikwame hapo, endelea. Alipofika Rehoboath kukawa na baraka mingi zaidi, na Mungu akambariki na mifugo yake na mambo yote yakawa. Lakini Isaka akajua hapa sio ndio ulikuwa mwisho wangu. Shida tuliyo nayo, ukiolewa, ukifanya biashara uanze kuona na upate kagari, watu husahau, wanakuwa busy, wanaona ni kama wamefika wingu la tisa, inaitwa cloud nine. Haujafika hata hii church mahali tumefika, kulingana na mimi hapa sio Bwana angelitaka kiwango hiki. Tuko mbali, tuko mbali mpaka tununue huku kwote, hatuna kiwanja, haitoshei, watu hawajafika ile maelfu, mabasi ya kupeleka watu mission. Mpaka siku ile tutakuwa na basi ya wamama wakienda mission. Youth nao wameenda Mombasani, wameenda kule kuhubiria watu wa Mombasani kutoka huku bara. Yaani kuna mambo mengi. Wazee nao wameenda kule Turkana, wameenda kulisha watu. Yaani hatujafika, lakini watu wakipata tu kabaraka kadogo kanaitwa Rehoboth, hiyo haijatosha. Amen. Kwani kuolewa imetosha tu kama huna jamii, ualishe, ufanye mambo makubwa katika jina la Yesu. Tutaendelea na hii mafundisho, lakini yakaenda kisima cha tano ambacho kiko katika mstari huo ambao ni wa 33, ambao alikiita Beersheba, na Beersheba ni kusema baraka mara saba. Hapa ndio utafika katika mahali unafaa, utabobea, utaacha ile tunaita impact. Kama vile mhubiri wa mbele wa Kisungu amesema ya kwamba kuna maagizo ambayo yanaonekana ni ya kawaida, lakini ina nguvu na inaacha mambo yakiandikika. Siku ya leo nakwambia Bwana akufikishe Beersheba. Beersheba ni mahali hata siku ya leo ni mji wa nne ulio mkubwa sana katika taifa la Israeli, maana hatima ya Mungu aliyekuwa amemwambia Ibrahimu ilifika na ikatimia. Maana Mungu alikuwa amemwambia Abrahamu, nitakubariki, uzao wako utabarikiwa. Kwa hivyo Beersheba pale Israeli ni mji wa Isaka, ni mji ulio na baraka. Hata siku ya leo ukienda Israeli iko. Mimi naomba toka Rehobothi, ndio umebarikiwa, una kazi, una nyumba, una kadhalika, lakini pia wewe uwe ni baraka kwa watu wengine. Watu wengine wamekwama katika baraka zao, lakini tunataka tufanye na kizungu ile inaitwa impact, kujulikanage Muchiri aliishi, maono aliyoacha yameandikika, yanaweza kusomeka. Wewe umefika kiwango cha kusomeka, ama ni wewe na mimi na mke wangu na watoto wako? Kama umefika hiyo kiwango, hiyo ni Rehoboth. Ondoka, enda Beersheba katika jina la Yesu. Si Bwana awabariki wapendwa. Acheni, hata Yesu alisema hivi, muzae matunda na matunda yatakayefanya nini? Simujibu wapendwa mlipo, matunda yatakayofanya nini? The fruits that will last, matendo blessing. Nasikia kile ambacho kitabaki, na hapo ndio tunaenda. Wewe unaenda wapi? Are you going there? Wewe ukiwa kwa nyumba unaenda wapi? Are you going there? Kwa hivyo tusikae Eseki, tutoke Sitna, tuteke Rehoboth, twende Beersheba, mahali tutaacha legacy katika jina la Yesu. Acha nikuombee na nijiombee, maana kuna mambo kwanza nina msisimuko. Wacha turudie church. Kuna mambo Mungu anatenda. Mimi naamini tutagoga hapo ndipo katika jina la Yesu. Mpaka Kenya ijue kuna Victors, Kenya ijue na dunia.
Kuna wewe na mimi, pokeeni hiyo neema. Baba, katika jina la Yesu, hatutakwama Eseki. Tumeondoka Sitina, tumeondoka pale panaitwa Rehoboth, tunaenda katika Beersheba yetu, mahali kuna baraka mara saba. Si ulisema adui ataingia kwa njia moja, atatawanyika kwa njia saba, na hizo njia saba tutapata baraka. Namba 7 ni namba kamilifu ya baraka zako. Tunapokea hiyo namba 7 katika jina la Yesu. Tunapokea baraka maradufu. Tutafanya mambo kupitia nguvu zako ambayo yatatetemesha dunia hii. Pokea neema, pokea baraka. Wale hawakujui, wale wanapitia katika hizi vita, wale walio katika hizi visima, ninaomba leo pokeeni neema ya kuendelea mbele. Wale hawajaokoka, naomba mpokee huyu Yesu ndio muendelee mbele. Katika jina la Yesu, walio wagonjwa poneni, walio na shida pokeeni ushindi. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ni kuendelea na kuendelea.